Miaka 60 baada ya kujitawala, Kenya ingali bado kujielewa ni kwa namna gani inafaa kuyashughulikia masuala muhimu ikiwemo maisha na rasilimali za Wakenya. Je, taifa letu linahitaji nini au nani atakayelikomboa toka mikononi mwa umaskini? Itakuwaje kwamba kila baada ya uchaguzi mkuu kuandaliwa na mshindi kutangazwa na tume ya uchaguzi nchini IEBC na baadaye kuapishwa chini ya jaji mkuu, bado tunaendelea na siasa chafu ya kutawanya na kuwagonganisha Wakenya?
Na unajua huyo wa kusketi ndo alikuwa anabeba mataya.
Swali ambalo taifa linafaa na kustahiki kujiuliza, nani anakuja mwanzo? Nini kinakuja mwanzo na mwisho? Maisha, mali, rasilimali, siasa, porojo, utapeli, uporaji, uharibifu, unyakuaji, ubomozi, uvamizi, kutaja tu baadhi. Punde tu baada ya Wakenya 6 kuyapoteza maisha yao katika maandamano ya siku ya Ijumaa almaarufu Sabasaba, Rais na Amiri Jeshi Mkuu Daktari William Samoei Ruto alisema kwenye vyombo vya habari kwamba hatakubali tena Mkenya awaye yote yule kuyapoteza maisha yake. Ila kilichoshuhudiwa katika maandamano ya siku ya jana, ambayo kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga alilazimika kuyasitisha ghafla tu baada ya vurumai na mshike mshike kushuhudiwa katika nyingi za barabara, haswa ikiwemo barabara ya mwendokasi ya Nairobi Expressway, ni ukiritimba na kasumba ya hali ya juu kuwahi kutokea hapa nchini.
Unfortunately, our otherwise peaceful protest has been accompanied by injuries and possible deaths in various parts of the country.
Katika vuta ni kuvute hiyo, Wakenya 6 eneo la Mlolongo na Kitengela wanaaminika kufariki kwa mtutu wa bunduki na kupigwa kwa mawe. Wanasema ajabu ya Nyangume kufa maji. Hotuba ya rais kuhusu kutokubali kuona maafa zaidi ilikiukwa kwa mara nyingine. Kwa mfano tu, kuharibu rasilimali zetu sisi wenyewe kuna faidi nini uchumi wetu? Barabara, kamera za CCTV, vizuizi vya barabarani, majengo, nyumba, maduka, vibanda vina uhusiano upi na gharama ya juu ya maisha? Labda kukukumbusheni tu, barabara ya Nairobi Expressway bado ingali na deni ambalo sisi wenyewe walipa ushuru tunailipia na kuigharamikia. Kubomoa kuta zake, kuvunja na kupasua mikebe ya maua, kuchoma na kuteketeza lami hakusuluhishi chochote wala lolote, ila tusilokuwa tukilijua ni kwamba wa kuumia hata zaidi ni sisi raia na si wanasiasa wenye siasa chafu. Yalikuwa maandamano au wizi na uharibifu wa mali ya umma? Nani aliyetumika katika mchakato huu mzima wa wizi na uharibifu ulioshuhudiwa siku ya jana? Wa kuwajibishwa ni nani? Tulishuhudia wanahabari wakishambuliwa huku wakiyatekeleza majukumu yao kwa mujibu na itikadi za vyombo vya habari. Hadi lini? Tunapopatiwa uhuru wa kuandamana bila vurugu, huku polisi wakikaa nyuma mbali na kutizama, twaharibu na kusababishia nyingi za familia makovu yasiyoweza kusahaulika.
Kamera siwezi kuja nayo hapo ndio iende.
Polisi wanapotwikwa majukumu ya kulinda maisha na rasilimali za nchi, twalalamika kwamba wanatunyima uhuru wa kufanya maandamano ya amani. Hadi lini? Watoto wetu, ndugu zetu, dada zetu sharti wasome. Maandamano yamelemaza masomo, wanakaa manyumbani kuepuka hasara na madhara. Hadi lini? Rais Daktari William Samoei Ruto, hadi lini? Mamlaka unayo, nguvu unazo, uongozi unao. Fanya hima uokoe maisha na mali. Usisite, usikawie. Fanya kila uwezalo kwa mujibu wa katiba ya Kenya mwaka wa 2010, ulinde maisha na mali. Kinara Raila Amolo Odinga, tafuta mbinu mbadala ya kuendesha shughuli za maandamano. Ni kweli punda amechoka. Amechoka kwa mambo mengi na si gharama ya maisha tu.
Msaidie afikishe mzigo asife njiani. Ambieni Wakenya ukweli, mustakabali wa taifa ni upi? Mwajiongoza au mwawaongoza? Wasemao husema wapiganapo fahali wawili, nyasi ndizo huumia, na nyasi ni mimi na wewe. Lazima na sharti kasumba hii ifike mwisho ili maisha ya Wakenya walipa ushuru yasonge mbele. Ronny Reagan, Mo Radio.
Mo Radio 88.2 FM. WeAreInCharge.